Naam, wakati wa burudani umewadia na leo tunachambua filamu inayokwenda kwa jina la Maisha ni Siasa. Irene Kilenga alikuambia kwamba tutakuwa na Paul Mashauri ambaye ndio mwandaaji wa filamu hii, lakini hatokuwepo kwa dharura. Hata hivyo tutakuwepo na waigizaji ambao walikuwepo katika filamu hii ya Maisha ni Siasa. Tunaye Loue Kifanga ambaye katika filamu hii anakwenda kwa jina la Pandu Pasua, na pia tunaye Zeno Kahumba. Yeye katika filamu hii ya Maisha ni Siasa, yeye ametumia jina la Kinjenge. Yeye ni mwanasiasa kijana ambaye anagombea ubunge. Karibuni sana studio za Azam TV. Tuna muda
Asante sana.
Asante sana.
mchache lakini tutaongea mambo mengi kwa haraka kidogo.
Karibu.
Nikianza kwako Loue, kwa sababu Paul Mashauri aliwahi kuongelea hii filamu, lakini hebu waambie, wafahamishe Watanzania kwa ujumla kwamba inahusu nini haswa hii filamu ya Maisha ni Siasa.
Yeah. Kwa kifupi sana ni kwamba filamu ya Maisha ni Siasa inahusu madhila wanayopata waandishi wa habari, hususan pale wanapokuwa wakitimiza wajibu wao wa kikazi na kisheria, kuifahamisha jamii ni yapi yanayotokea chini ya mabusati ya wanasiasa, kwa maana kwamba wanapokuwa wanatoa habari ambazo pengine kwa namna moja au nyingine haziwapendezi wanasiasa, na wanasiasa wanakuwa wana react kutaka kuwazuia waandishi wa habari wasifanye kazi yao.
Lakini mlipanga haswa kutoka kipindi hiki haswa cha uchaguzi mkuu au ni kwamba ilitokea tu?
Kusema kwamba tulipanga kwa ajili ya uchaguzi labda niseme si sahihi sana, lakini ni jambo ambalo tulikuwa tumelipanga kwa muda mrefu, na bahati nzuri ikaonekana kwamba likaangukia tuseme katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha uchaguzi mkuu wa Tanzania. Yeah.
Nikija kwako Zeno, vipi? Nzima kabisa.
Safi kabisa, mzima kabisa.
Hii ni filamu yako ya kwanza?
Hii ni filamu yangu ya kwanza.
Na ulitarajia haswa kuwa mwigizaji?
Well, naweza nikasema nilikuwa napenda acting lakini sikuweza kupata nafasi huko nyuma, ila kwa filamu hii Paul Mashauri aliweza kuona uwezo wangu akaamua kunichagua ili niweze kucheza katika filamu hii.
Mbali haswa na uigizaji unajishughulisha na nini?
Mimi by professional ni mpishi. Yeah, na ninafanya kazi ubalozi wa Ufaransa.
Mpishi. Safi sana. Poa anaibua vipaji vya watu mbalimbali. Lakini nikirejea kwako Loue, hebu watoe fikra wale watu ambao wanafikiri kwamba uigizaji, mtu hadi anaenda na anaingia katika uigizaji ni kakosa kazi ya kufanya.
Ni kweli.
Hebu watoe fikra hiyo.
Niseme hivi, kazi ya uigizaji ni kazi ambayo inahitaji taaluma kama zilivyo kazi nyingine zozote, labda daktari, mwanasheria na wataalamu katika nyanja nyingine mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba wale ambao kwa bahati nzuri tayari wako kwenye tasnia na wanaigiza, na kwa bahati mbaya sana wanashaka na elimu zao, wasifikiri kwamba uigizaji bila kuwa na elimu ni kitu ambacho kitaweza kukuendeshea maisha yako. Hapana. Ni vizuri wakaelewa kwamba uigizaji ni taaluma ambayo inatakiwa kuheshimiwa na ikapewa umuhimu hasa katika slabu ya elimu, ili unapokuja kukaa na kufanya kitu ambacho kinaelimisha jamii kiwe kina maana.
Kwa hiyo hata mwigizaji naye asikimbie tu kwamba akashindwa kwenye elimu akaingia kwenye uigizaji, anaweza pia asifanye vizuri sana.
Kwa kifupi atakuwa hafanyi vizuri kabisa, atakuwa anaigiza kwa ajili yake binafsi na mwisho wa siku atakuwa anaharibu mbele ya jamii.
Kwa upande wako ulikuwa unafikiria siku moja utakuwa mwigizaji?
Hilo wazo halikuwahi kupata kutokea kichwani kwangu hata siku moja, isipokuwa mimi napenda sana kuangalia filamu, na mimi pamoja na Paul Mashauri na Jacqueline Mgumia ambaye ni my executive producer wa filamu hii, tulikaa siku moja tukafikiri, tukaona sasa kuna vacuum, kuna ombwe katika film industry, na mwisho wa siku tukaona okay, ifike mahali sasa tujaribu kuangalia hizi sinema ambazo zinatengenezwa Tanzania ni sinema ambazo zinaelezea tu masuala ya mapenzi, mitafaruku iliyoko katika jamii, mirathi na vitu kama hivyo. Hivi hatuwezi kuja na kitu kingine ambacho kinaweza kikaleta tofauti katika jamii. Kwa hiyo tukaona sasa hebu tutoke na filamu yetu ya kwanza mwaka jana. Tuka launch filamu inaitwa One Month Date, Ilizinduliwa pale Mlimani City na haijaweza kutoka kwenye soko bado. Na hii ya sasa hivi Maisha ni Siasa ni filamu yetu ya pili ambayo kidogo ina mitazamo tofauti sana na filamu nyingine ambazo zina maudhui ambayo watu walikuwa wameyazoea.
Okay. Nikirudi kwako Zeno na kumalizia kwako, ni kwamba uliigiza sehemu kama mwanasiasa mchanga ambaye ndio unachipukia, ni mbunge.
Ni kweli kabisa.
Vipi sehemu hiyo ulipendezwa nayo kwa sababu ndio kwanza umeanza uigizaji?
Yeah, nilipendezwa nayo na actually baada ya kusoma script nikaona kwamba ni nafasi nzuri kujaribu kuonyesha wanasiasa vijana jinsi tunavyoweza kushiriki, lakini pia kuonyesha wanasiasa wanavyoweza kugeukana. Sababu mimi nimecheza nafasi ya karibu kabisa na Mheshimiwa Pandu, lakini mbali ya kwamba nilikuwa ni mshauri wake na rafiki wa karibu, lakini pia niliweza kumgeuka kwa njia nyingine. Kwa hiyo naomba watu waje tu waitizame, watapata story nyingine zaidi ndani.
Haya, nikirudi kwako Pandu Upasua, ambapo ndio jina ulotumia katika Maisha ni Siasa. Hebu tufahamishe kwa nini mliwataarifu wa Tanzania kwamba tarehe 14 mwezi huu ndio itaonyeshwa pale Mlimani City, lakini sasa mmepeleka hadi tarehe 22 ya Alhamisi ya mwezi huu. Ni kwa nini? Ni kitu gani hapo kimetokea?
Kwa bahati mbaya sana labda nitumie fursa hii kuwataka radhi Watanzania wote wa jumla na wapenzi wa filamu kwamba ni kweli tulipanga kuzindua filamu hii ya Maisha ni Siasa tarehe 14, lakini kutokana na sababu fulani za kiufundi na za kitaalam kabisa ambazo zilitokea, tulishindwa kuweza kuizindua kwa sababu filamu hii ni moja ya filamu chache sana ambazo zimeandaliwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kwenye quality hatuna compromise. Kwa hiyo tukajikuta kwamba baada ya tukio hilo lililotokea tukaona hapana, hebu tuwasiliane na wahusika tuweze kupata tarehe mwafaka baada ya kuwa tumerekebisha hicho ambacho kimerekebishika. Hivyo filamu hii sasa itazinduliwa tarehe 22 pale pale Mlimani City. Niseme tu kwamba tunawakaribisha wapenda filamu wote na Watanzania kwa jumla waweze kuja na kuangalia mabadiliko haya ambayo tunajaribu kuyatengeneza katika ulimwengu wa filamu kwa sasa.
Hebu tumuonyeshe kidogo mtazamaji ile trailer ya filamu hii kwa muda mfupi tu, kwa sababu muda wenyewe hauturuhusu.
Hakika Mwalimu alikuwa ni mtu mwenye busara sana. Mama juu.
Mungu nichukulia nini mume wangu mimi?
Look, ni vizuri ukajua. Ni vizuri ukajua kwamba ninakujua vizuri. Ninajua unakula watu.
Naam, hicho ni kipande kifupi tu cha filamu hii ya Maisha ni Siasa, ambapo tumeambiwa na Bwana Loue Kifanga pamoja na Zeno Kahumba ambao ndio wageni wetu leo ndani ya studio za Azam TV kwamba itatambulishwa rasmi tarehe 22 Alhamisi ya mwezi huu, ambapo ni karibia na uchaguzi mkuu tarehe 25. Mimi sina la ziada na kufahamisha tu kwamba tokea pale uende ukaangalia filamu hii ambayo inahusu haswa maisha na siasa, na ikiwa ndio kipindi cha uchaguzi mkuu. Ulikuwa nami Aziza Sheki pamoja na mwenzangu Irene Kilenga. Tunakutakia uangalizi mwema wa vipindi vinavyoendelea.